Jambo la kipaumbele kabisa kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilonipa mimi, tena amenipa pamoja na kaka yangu Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, kuhakikisha ya kwamba hatulali usingizi, tunalipa madeni ya wakandarasi. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema moja kwa moja wakandarasi wa ndani. Wakati mimi ninaingia wizarani mwezi Disemba, deni lilikuwa ni bilioni 300 karibu. Ndani ya mwezi mmoja Rais Samia amelishusha deni hilo mpaka bilioni 200. Na habari njema, jana amelipa jumla ya bilioni 45. Sehemu ya hizo bilioni 45 ziko pesa za wakandarasi wa ndani pia. Ni matumaini yetu ndani ya miezi hii miwili lile deni lililokuwa likisemwa sana la wakandarasi wa ndani, kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Rais Samia kwa wananchi wa Tanzania, tunakwenda kulimaliza, na matokeo yake ni kwamba barabara zilizokuwa zimesinzia zitaanza kwenda mbio, ujenzi wake, lakini pia vile vile na uchumi. Unajua, unapolipa wakandarasi wa ndani zile hela zinazunguka hapa hapa ndani, na kwa hivyo zitachechemua uchumi wa mtu hata mmoja mmoja. Kwa hivyo hilo la kwanza. Lakini la pili, juu ya tathmini, nimeshakwisha kuagiza wataalamu wetu wakiongozwa na naibu katibu mkuu hapa Daktari Msonde na timu yake wote kwamba wanipe tathmini ya kisayansi ya matokeo chanya ya kiuchumi na ya kijamii ya hivi vivuko. Si kazi ndogo kuwa na vivuko kama hivi kwa wakati mmoja, vinaenda kuleta athari chanya ya kiasi gani kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia vile vile ya kijamii na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa sababu tunaviingiza vitano kwa wakati mmoja. Hivi vinaenda kuleta mapinduzi makubwa sana. Rais Samia hoye! Hii ni nuru na ni nuru kubwa sana inayoiangaza taifa letu, na nuru hii imetokana na rais wetu kipenzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana.